Achia. Halafu nanyi mkajaa pale ngii, mkadhani mimi ni mjinga, yaani nifanye mambo yale alafu niwe nakaa kwenye nyumba ile. Nilishaondoka kitambo. Sasa mnaanza kuuliza, mnahusisha na vile wale watoto wengine wale na hawa watoto wa karibu na ni nyumbani. Na hawa watoto angalieni, bado mna umri mdogo, hii Tanzania na muda mrefu mtakuja kufungwa. Shauri yenu, mtakuja kufungwa. Be careful in this country. Usifanye mavitu kudhani wewe una kinga ya milele. Hapana, mtafungwa. Dhambi zenu zinajulikana. Mko salama tu saizi kwa sababu hapa mtafungwa. Hao unaishi kimtandao chenu, ndio mnaenda kunitafuta, ndio anawaambia kuna mji huko Bahari Beach, mnaenda kule kumzonga zonga dada yangu, mpaka leo ana msongo wa mawazo. Hajiamini amini, inaweza kikombe kikadondoka hivi akaruka, mama maskini, mama wa watu. Mtihani mtupu mmemtengenezea. Mnielewa? Kwa don't do that. Alafu mnaendelea kuuliza uliza. Majuzi hapa nimeenda Paje. Isingekuwa watu wangu wa karibu kuniambia acha kuwachokoza hawa watu, ningewaambia niko Paje, Paje Pemba, I mean Zanzibar, Paje kule upande wa mashariki, niko Paje, njooni. Alafu sisi mngesearch hoteli zote pale na kuna utalii pale. Acheni. Don't even try. Don't. Msije mkafanya Mungu aachilie hasira yake kwenu, mtakauka. Hilo la kwanza la kiimani ambao mimi kwangu linafanya kazi na nina ushahidi, na ndio maana najiamini kupitiliza. Kwa sababu Mungu naye muamini, Mungu wa mbinguni, babake Yesu, mimi ni Mkristo. Ehe, ni hatari fire. Lakini hilo moja, lakini ukija mbili, kuna mwaka kesho tukishaweka utaratibu sawa, mtafungwa ninyi mnaofuata maelekezo haramu, mtafungwa. Na mnafahamu geti kubwa ambavyo mambo huwa yanabadilika. Mimi tunafahamiana, mnafahamu watu wa geti kubwa mambo ambavyo huwa yanabadilika. Mnajua namna ambavyo kufukuzwa kazi kwenu na kuchukuliwa hatua huwa ni kama hivi. Don't. Lakini nawashukuru sana wale watu wote ambao ni watu wema, very rational people, ambao wanayatazama mambo kwa hekima, kwa busara, kwa weledi. Ninawashukuru sana na namwomba Mungu wa mbinguni awalinde, awahifadhi chini ya mbawa zake, asipatikane mtu kuja kuwafanya chochote, kugusa hata unyweleo wenu. Lakini pia namwomba Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa faraja Watanzania wote wenye dhamira njema, waamini ya kwamba Tanzania itashinda katika hili.